Shukran za dhati ndugu mtazamaji. Mwenzangu wa ishara ni Bi Lucy Mwaura. Wasiliana nasi katika mitandao yetu yote ya kijamii at KBC Channel 1. Chama cha wanasheria nchini na shirikisho la wanawake mawakili nchini vimetoa wito wa hatua madhubuti za usalama kwenye mahakama kufuatia kifo cha hakimu mwandamizi wa Makadara Monica Kivuti. Kwenye taarifa kwa vyumba vya habari, Jaji Mkuu Martha Koome alithibitisha kwamba Kivuti aliaga dunia kutokana na majeraha aliyoyapata kufuatia kisa cha ufyatuaji risasi.
Hakimu mwandamizi Monica Kivuti alipigwa risasi na afisa wa polisi alipokuwa kazini kwenye mahakama ya Makadara siku ya Alhamisi. Afisa huyo wa polisi alimfyatulia risasi Kivuti baada ya kumnyima mkewe bonde. Hakimu huyo alipelekwa kwenye hospitali iliyo karibu ambapo siku ya Ijumaa wito ulitolewa wa kutoa damu kwa dharura ili kunusuru maisha yake. Jaji Mkuu Martha Koome aliyezuru familia ya marehemu Kivuti alitoa wito wa imani kutoka kwa umma wanapoifariji familia hiyo. Chama cha wanasheria nchini kikishtumu kisa hicho kimependekeza hatua kadhaa za kuhakikisha usalama mahakamani zikiwemo kubadilishwa kwa sera ya usalama katika idara ya mahakama, ufadhili zaidi kutoka kwa Wizara ya Fedha ili kufanikisha kuimarishwa kwa usalama mahakamani, kutolewa kwa rasilimali za kutosha kwa usalama wa maafisa wa idara ya mahakama, ununuzi wa vifaa vya kiusalama, kuanzisha hifadhi ya bunduki na kutekeleza mafunzo ya kushughulikia masuala ya kiusalama kwa maafisa wa idara hiyo. Chama cha LSK pia kimetoa wito kwa Baraza la Kitaifa kuhusu utekelezaji haki kushinikiza kuanzishwa kwa kitengo cha polisi wa idara ya mahakama katika huduma ya taifa ya polisi, miongoni mwa masuala mengine, kutekeleza sera mpya kuhusu usalama wa mahakama na maafisa wake na vilevile kuangazia uwepo wa polisi mahakamani. Mapendekezo hayo yameungwa mkono na shirika la wanawake mawakili nchini linalotoa wito wa uchunguzi wa kina kuhusiana na swala hilo. Wanasheria watazindua kampeni ya tepe za zambarau kuanzia siku ya Jumanne wiki ijayo kudhihirisha umoja wao katika idara ya mahakama na kwa heshima ya marehemu hakimu huyu mwandamizi Monica Kivuti. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.